A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shara'tu bi tauhidil ilahi mubasmila, sa'akhtim bi dhikril hamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr al-uquli takammula. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, am biidhnillahi yarhamukumullah, leo nakuletea ndoto yangu maisha yangu. Ama katika ndoto yangu maisha yangu, tutasema usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Leo anwani inasema yad fil manami, kuota mkono, kuota mkono wako katika usingizi wako, nini maana yake? Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe kwamba hapa chini ya video yako upande wako wa kulia kuna maandishi yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Yad fil manami, kuota ndoto ya mkono usingizini, nini maana yake? Tunaanza, tunasema mkono wa kulia, kuota mkono wa kulia usingizini inajulisha wema wa mwanamume, maisha yake na mali zake, au watu wako wa karibu wa kiume. Ndiyo maana ya mkono wa kiume kuona usingizini. Ama mkono mrefu, kuota mkono lakini mkono ule ukaona ni mrefu mrefu, basi unajulisha kwamba utawala mkubwa, biashara kuingiza faida, masoko yenye faida. Ndiyo maana ya kuota mkono, lakini ule mkono ukawa na sifa kwamba sifa yake ni mrefu, basi maana zake ni hizo. Lakini pia mkono wa kushoto, kuota mkono wa kushoto inajulisha kwamba faida. Mkono wa kushoto unajulisha mwanamke, wanawake zako wa karibu. Ndiyo maana ya mkono wa kushoto. Sasa naanza na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota mkono usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingiza mkono wake kwenye kwapa. Ukaota umechukua mkono wako unaingiza wapi? Kwenye kwapa. Kisha mkono huo akautoa ukiwa unawaka nuru kutoka huko kwenye kwapa, basi njozi yako inakujulisha ya kwamba utapata elimu kubwa ikiwa wewe ni mtu wa nyumbani tu. Yani kwa maana kwamba mahali yote hii ndoto, yeye si mfanyakazi, ni mtu tu wa nyumbani ndio akaota hii ndoto, basi maana yake utapata elimu kubwa ikiwa wewe ni mtu wa nyumbani. Lakini na kama ni mfanyabiashara, yani ndoto hiyo ukaiota, lakini wewe ni mfanyabiashara, si mtulivu tena wa pale nyumbani, asubuhi uko kwenye biashara zako umerudi, asubuhi hivyo mtokaji tokaji, halafu ukaja kuiota ndoto hii, basi utapata faida kubwa sana katika biashara yako. Lakini maana nyingine, na kama mkono uliotoa ukiwa unawaka moto, sio nuru. Tukasema kwamba ule mkono ulioingiza kwenye kwapa ukitoa una nuru, lakini sasa umeingiza kwenye kwapa umetoa unawaka moto, sawa, basi utapata mtu mwenye nguvu, mshindi. Yani utakuwa ni mtu mwenye nguvu, maana yake hiyo, utakuwa ni mtu mshindi, utakuwa ni mtu mtukufu, na jambo lako ulipangalo litafanikiwa katika hali za namna hiyo.
Ama fasiri nyingine ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tuliyoianza. Kumbuka nukta ya kwanza tulisema hivi, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingiza mkono wake kwenye kwapa. Sasa ukaota kwamba uliutoa ule mkono kwenye kwapani ukiwa na majimaji umeroa, yani umeupeleka mkono kwapani ukatoa ukawa una majimaji, basi njozi yako itakujulisha mali nyingi utaipata. Hiyo ndiyo maana yake. Ikhwani, nukta ya pili ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkono wake umekuwa mrefu sana, ukaona mkono wako we mwenyewe umekuwa ni mrefu sana, basi njozi yako inakujulisha kwamba utazidi kujiongezea utawala wa maeneo ya nchi na utakuwa na nguvu kubwa katika hiyo nchi yenyewe. Kama jinsi tunavyoona watawala baadhi yao wanakuwa huwa hawatosheki na maeneo wanayomiliki. Utasikia anapora ardhi ya mwenzake, ardhi ya nchi nyingine, katika hali za namna hiyo. Ama fasiri yake ya pili tunasema utapata mtoto. Fasiri yake ya tatu ya nukta hiyo tunasema utafikiwa na wageni. Ama fasiri ya nne ya nukta hiyo hiyo tunasema atazaliwa nduguyo wa kiume. Ili kuweza kupata fasiri husika katika hizi zote ni wakati wote utakapokuwa ukitafakari ile ndoto yako baada ya kuona ule mkono wako umekuwa mrefu, sasa ikawaje sasa huko mbele ilivyoendelea, ndipo utakuja kupata uhalisia wa ipi maana halisi katika hizi zote nilizokutolea katika nukta hiyo ya pili. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wake umekuwa mzito sana, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mambo yako yatakuwa mazito, au fasiri ya pili tunasema mambo yako yatakuwa magumu, ndio hivyo. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona kuwa anautumikisha mkono wake wa kushoto sana katika kazi zake. Yani kawaida watu wanatumikisha mkono wa kulia sana kuliko mkono wa kushoto, lakini ukajiona katika usingizi mkono wako wa kushoto ndio unaotumikisha sana kuliko wa kulia, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba mambo yako unayoyataka utayapata mwishoni. Mambo yako unayoyataka utayapata mwishoni kabisa, pale ushaanza kukata tamaa ndio mambo yako yanaenda kutimia. Ndio maana ya kutumikisha mkono wako sana usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaitumikisha mikono yake yote miwili, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba kwanza anasema neema nyingi itamwagika kwako. Neema nyingi itamwagika kwako. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yad fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea kwa kutumia mikono yake miwili bila kutumia miguu. Yani wewe unaenda kama kichwa chini miguu juu, au miguu yako ndio imekuwa mikono sasa ndio unatembelea, basi njozi inakujulisha ya kwamba unategemea mafanikio yako kupitia mtu wako wa karibu. Hivyo ndivyo fasiri yake. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaona kwa kutumia mkono wake kama anavyoona kwa kutumia macho yake, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Nichanganue hapo kwamba mkono wako ndio tufanye ndio jicho, yani ndio linaloona, yani tofauti na macho yako, yani mkono ndio unaonea, ikawa unaota hivyo, basi njozi inakujulisha kwamba unatamani mtu ambaye ni maharimu yako kufanya naye tendo la ndoa. Hiyo ndiyo maana ya kuota wewe unaonea kwa kutumia mkono. Punguza kupapasa papasa shekhe. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota mkono usingizini tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkono wake wa kulia unamsemesha maneno mazuri sana sana sana, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 8 ya ndoto ya kuota mkono usingizini. Ama nukta ya 9 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu unapolala kisha akaota kuwa anasemeshwa na mikono yake yote miwili inamsemesha, basi ndoto hiyo inamjulisha kwamba una matendo mabaya. Ama nukta, Mungu atunusuru na atulinde atuhifadhi wallah. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa kauona mkono wake ni wa dhahabu, ukauona mkono wako ni wa dhahabu, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri ya kwanza, atakufa mshirika wako. Fasiri ya pili, atakufa mkeo. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mikono yake imekuwa mbawa. Hii mikono ukaona sasa ndio imekuwa mbawa, sasa ndio na wewe unaanza kuruka nayo katika hali za namna hiyo. Basi njozi inakujulisha kwamba utazaa watoto wawili. Hiyo ndiyo maana yake. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa hana mikono yake miwili, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unatafuta kitu ambacho huna uwezo wa kukipata. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya 12. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, mtu anapolala kisha akaota kuwa kapeana mkono na mtu Muislamu kisha akauvunja mkono wake huo. Yani mimi nimepeana mkono na mtu ambaye ni Muislamu, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali nyingi sana kwa kazi yako uifanyayo. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo unaweza ukashtuka usingizini, roho inakwenda mbio, mkono wangu nilikuwa nauona unakatwa na nini, kumbe ni neema hiyo inakujia shekhi langu. Subhanallah, mashallah. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amekatwa mkono wake kwenye kiganja hapa, ukawa umekatwa katika hali ya namna hiyo, basi njozi inakujulisha ya kwamba unachokitafuta hutokipata. Hiyo ndiyo maana yake, unachokitafuta hutokipata. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona mkono wake umekatwa kwenye kiwiko au kipepsi, yani umekatiwa hapa, ukajikuta mkono wangu mimi umeshakatwa katika hali za namna hiyo, basi njozi inakujulisha ya kwamba utakutana na jeuri, utakutana na jeuri za hakimu. Hiyo fasiri yake ya kwanza. Fasiri ya pili tunasema na kama mkono umekatwa kwenye kigimbi, maanake ukawa umekatiwa huku, basi ajali ya ndugu yako imekaribia au mali yako imekaribia kutoweka. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Qasas aya ya 35, anasema sanashuddu adidaka bi akhika. Nukta ya 18 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wake au kigimbi chake kimekuwa kifupi sana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba fasiri ya kwanza, wewe ni mwizi. Fasiri ya pili, wewe ni muhuni. Fasiri ya tatu, wewe ni mdhulumati. Hiyo ndiyo maana. Kwa hiyo ni kana kwamba Mungu anakuambia achana na kazi hizo, utakuja kupata madhila hapo baadaye atakapokuingiza katika 18 zake. Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yad fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wake wa kulia umeshikwa na nduguye. Ukaona mkono wako wa kulia umeshikwa na ndugu yako, kisha ndugu yako yule akaanza kuuzungusha mkono wako huo kwenda upande wa kushoto Yani kama anakufanyia fanyia hivi ule hivyo, basi njozi yako inakujulisha kwamba utapata tabu na mitihani mingi ndani ya nyumba yako. Shida hizo zitatokana na fitna na rafiki yako au adui yako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo 19. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona kuwa mikono yake imekamatwa au imefungwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba wewe ni bakhili. Ndiyo maana yake hiyo. Nukta ya 21 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kuwa mkono wake umetoa kisu, yani mkono wako ukaona umetoa kisu, kama ile Terminator ile wale wenye kutazama movie zile, asema akifanya hivi kidole tu basi kidole limetoa kisu, hivyo katika hali za namna hiyo. Basi njozi inakujulisha haya yafuatayo kwamba utakiona kitu na utaanza kukishangaa. Utaona kitu na kuanza kukishangaa. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Yusuf aya ya 31, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna. Nukta ya 22 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkono wake umepooza, ukaona mkono wako umepooza, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba fasiri ya kwanza, maisha yako yatasimama. Fasiri ya pili, umezidisha kufanya madhambi. Ndiyo maana ya kuota mkono wako umepooza. Ama nukta ya 23 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona anazamisha mkono wake kwenye chombo chenye damu ndani yake, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo: kuna fitna inayokufuata. Hiyo ndiyo maana. Nukta ya 24 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mkono wake akaota kuwa anakula mkono wake au anang'ata mkono wake, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utafanya jambo ambalo utajutia kulifanya. Utafanya jambo ambalo utajutia kulifanya. Ndiyo maana ya kuota unang'ata mkono wako na utafuna, kitu kama hicho. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Furqan aya ya 27, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi. Nukta ya 25 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wake umenakishiwa michoro au mapambo ya hina ya piko au michoro yote ile umenakishiwa ule mkono wake, mkono wangu umependeza kweli. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na udhalili au utapatwa na haja au utapatwa na dharura. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 25 ya ndoto ya kuota mkono usingizini. Ama nukta ya 26 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona mikono yake imefungiwa shingoni kwake, yani hivi yani, au sivyo? Umefungiwa katika shingo lako, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba umetosheka na maasi. Ama nukta ya 27 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mishipa ya mikono yake inatoa damu, mishipa kama hii na kadhalika, ukaona inaanza inatoa damu, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba kama muotaji ni tajiri ndio kaota hiyo ndoto, basi tunasema mali zake zinaenda kutoweka. Na kama muotaji ni maskini katika hiyo ndoto, Basi maana yake anaenda kuwa tajiri. Ndiyo maana ya nukta hiyo ya 27 ya ndoto ya kuota mkono usingizini. Ama nukta ya 28 ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona mkono wake wa kulia ni mrefu sana kuliko mkono wake wa kushoto, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utautoa umaarufu wako kwa wengine, nawe utakuondoka umaarufu huo. Yaani wewe ni maarufu, lakini utajitahidi kuwapa umaarufu wenzako, halafu mwisho wa siku watakufunika wewe mwenyewe, umaarufu wenyewe utakuwa haunao. Ikhwan, ndugu zangu, ama sehemu ya pili ya kuota ndoto ya mkono usingizini, tunasema kuota mkono kwa binti mwanamwari. Binti mwanamwari akiota mkono, nini maana yake? Tunasema binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa anaishangaa mikono yake, basi hiyo binti mwanamwari, ndoto yako inakujulisha kwamba huo ni wingi wa watu wanaokushangaa kwa uzuri wako binti wewe. Mashaallah, muombe Mwenyezi Mungu akulinde sana na vijicho, maanake watakuja kukuhasidi. Hiyo ni fasiri ya kwanza, lakini fasiri yake ya pili tunasema huo ni wingi wa wachumba watakaojitokeza kutaka uchumba kwako. Kwa hiyo furahikia hilo jambo jema. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota mkono usingizini kwa binti mwanamwari, tunasema binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa ameshikwa mkono wake na mtu asiyemjua, basi njozi hiyo inakujulisha ewe binti ya kwamba utapata matatizo mazito katika maisha yako. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami kwa binti mwanamwari. Binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wake wa kushoto, kauona mkono wake wa kushoto, basi njozi hiyo inakujulisha ewe binti ya kwamba utaondokewa na baadhi ya matatizo yanayokusumbua katika maisha yako. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota mkono usingizini kwa binti mwanamwari, tunasema yadde fil manami. Binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa ana uchumu mkono wake, una uchumu mkono wake, basi njozi hiyo inakujulisha ewe binti kwamba utapata baraka kubwa kwa kile unachokimiliki. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota mkono usingizini kwa binti mwanamwari. Binti mwanamwari anapolala kisha akaota kuwa anapokuwa na matatizo mazito katika hali ya kawaida, yani katika hali ya kawaida nje ya usingizi, binti mwanamwari akawa na matatizo yake, kisha akalala sasa akawa na machungu katika moyo wake, anaumia kweli kweli, labda ameumizwa huko, basi anasononeka tu katika hali za kawaida, katika hali za namna hiyo. Kisha akalala usingizini akaota kuwa kauona mkono wake, basi njozi hiyo inakujulisha ewe binti mwanamwari kwamba utapata matatizo na tabu nyingi maishani mwako. Hiyo ndiyo maana yake kwa mwanamke mjamzito. Yani sehemu hii ni ya tatu. Sasa naenda sehemu ya tatu ya ndoto hii. Mama mjamzito anapolala akaota mkono, huyu mama mjamzito anaambiwa nini katika ndoto yake? Isikilize hii nukta ya kwanza. Mwanamke mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kauona mkono wake umekuwa mweupe, basi ndoto hiyo inakujulisha hivi: ewe mama mtarajiwa, mama kijacho, tunasema utapata utukufu mkubwa sana na utapata furaha kubwa maishani mwako sana, na utapata bishara nyingi nzuri. Yote hayo yatatokea katika masiku yajayo hivi karibuni. Kwa hiyo furahikia neema. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota mkono kwa mama mjamzito kwa mama mjamzito, tunasema mama mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kamuona mtu anauchumu mkono wake. Ni mjamzito wewe lakini unachumiwa katika mkono wako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni miezi yako ya amani na maandalizi mazuri ya kujifungua na kichanga chako kipo salama. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya pili ya ndoto ya kuota mkono usingizini kwa mama mjamzito. Ikhwani, naenda sehemu ya nne Ya ndoto ya kuota mkono usingizini, lakini hapa ni kwa mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwamba mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaiona mikono imekamatana, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mama kwamba utapata shida nyingi na tabu nyingi kutokana na mambo ya nyumba yako na malezi ya watoto wako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hii ya kwanza ya kuota mkono kwa mwanamke aliyepo katika ndoa. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwa mama aliyopo katika ndoa. Mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wa kulia, kauona mkono wa kulia, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mama ya kwamba kipato chako ni endelevu na nguvu zako pia ni kubwa na uvumilivu wako katika ndoa yako ni mkubwa mno, na Mwenyezi Mungu akujalie hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota mkono usingizini, tunasema yadde fil manami, kwa mwanamke aliyeolewa. Tunasema mwanamke aliyeolewa anapolala kisha akaota kuwa kaona mkono wa kushoto, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba wewe ni mwanamke wa kukosa. Ukauona mkono wa kushoto, wewe ni mwanamke wa kukosa au una madhambi unayoyafanya. Ikhwan, ndugu zangu, ndoto yangu maisha yangu, ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Nipende kuishia katika nukta hii, katika ndoto hii ya kuota mkono. Inshallah biidhnillah tutakuja kufanya mwendelezo wake. Mkono una fasiri nyingi sana sana, zaidi ya sana. Lakini nikuombe kabla sija kukuaga, ikhwani, kwa upendo wako, yallah yarhamukallah, hapo chini ya video hii upande wako wa kulia wa simu yako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Nikuombe tu yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri linapowekwa hapa, basi mimi na wewe tutakuwa na kwanza kufikiwa na taarifa. Inshallah niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.